Ukiona William useme leo umesikia kwa mdomo yako tuko broadbased, Oluoch awachi Wandayi, Oluoch onge kuma dhiye okwe Wandayi. Konyauru karibisha jokwayo, ukaribisha na Marianne Kitany. Thank you.
Kuja huku chini, kuja ona wananchi wa huku chini, waambie sisi wote tunakaa salama, tuko pamoja kwa hii serikali yetu ya broadbased. Waziri Opiyo Wandayi ako kwa hiyo kiti yake ya waziri kwa sababu Raila Amolo Odinga aliposhikana mikono na Rais William Samoei Ruto akasema watu wa huku Nyanza na watu wa Rift Valley na Kenya yote ikue Kenya moja. Na ile wizara ambaye Opiyo Wandayi alipewa ni wizara kubwa sana Kenya hii. Ndio mimi niwe na stima kwangu, nyinyi mkuwe na stima huku kwenu. Ni kwa sababu Opiyo Wandayi amepatiwa hiyo shughuli ya kuambiwa hakikisha kuwa Kenya yote imewaka moto, Kenya yote iko na stima kila mahali. William Samoei Ruto alijionea pia akasema atapatia wizara ya fedha mfuko yako. Alimpatia mfuko yake mtu anaitwa John Mbadi achunge hiyo mfuko. So unaona hiyo ni mtu mwenye alikuwa anapenda nyinyi ama hapendi nyinyi? Si anawapenda? Mambo yake usalama, mambo ya usalama alipatia mtoto wenu ambaye anaitwa Raymond Omolo. Saa hii nikitaka hata police, hata chief, hata assistant chief huko kwangu, mpaka nitafute mtu anaitwa Raymond Omolo akuja anisaidie kuniandikia chief. Nikitaka police asongeshwe, ni mpaka nitafute mtu anaitwa Raymond Omolo. Ni kwa sababu baba waliposhikana na William Samoei Ruto, William akasema hawa watu wa huku ni watu wazuri sana, ni watu wa kuaminika, na nitawapatia zile viti ambaye watu wengi hawangewapatia. Baba saizi hayuko na sisi, na tunasema Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini kwa sababu hayuko na sisi, yeye mwenyewe alituonyesha njia ya kusema sisi huku chini na sisi huko juu na Kenya yote tushikane tuwe kitu kimoja. Wanasemanga kabla mtu hajaenda mahali popote, kabla mtu hajakufa na awache kitu aseme tunaenda mwelekeo huu, siku ile ataenda, mtaenda mbali na chenye alisema. Si tunasemanga Mwenyezi Mungu alituma yeye akamwambia hii ndio barabara ya kwenda. Si ni kweli? So kama Mwenyezi Mungu alituma roho ya Raila Amolo Odinga akaambia afanya kazi na William Samoei Ruto, William Samoei Ruto akachukua ile wizara yake ile mzuri zaidi akapatia watu wa huku. Hiyo inamaanisha hiyo upendo ni ule upendo wa roho ya ndani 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 kabisa. Na sisi chenye inafaa tufanye ni kuishi kwa amani, tuseme tuendelee na huyo mtindo, tukae kwa hii broad-based government, kazi iendelee kukuja, na nitaambia Opiyo Wandayi ahakikishe watu wa huku wamepata stima na asongeshe hiyo stima ikuje huko juu kwa milima, si ndio? Na wacha niwaambie siri moja. Maendeleo ambaye mtaona hapa chini itashinda hata ya huko juu kwa mlima. Kwa nini? Kwa sababu William Ruto anataka kuonyesha kuwa ingawaje baba hayuko, ile vitu walisikizana yote atahakikisha amefanya zote. Ndio ile upendo iendelee kuishi, kwa sababu mtu akikwambia kitu kabla hajafa ni lazima mpaka uitimize. Na tunajua William Ruto ni ule mtu mwenye ako na imani na atatimiza kila kitu ambaye amesema. Mimi nikiwa huko juu kwa milima, nataka kuambia watu wa huku chini tumeendelea kuhakikisha kuwa security yetu iko sawa. Najua kitambo kidogo tulikuwa tunagorofishana huko juu na huku chini kwa mambo ya ng'ombe, lakini saa hizi imepungua, si ni kweli? Na tutaendelea na hiyo amani, kwa sababu mimi ni mtu napenda amani, mimi ni mtu napenda watu waishi pamoja. Na unajua huko juu, si unaona wasichana wa huko juu wanakaa warembo? Ama mnaonaje mwenye amesimama hapa? Ako sawa? Ako tutam?
Anakaa two term. So nikiteremka huku chini nitafute mtu mwenye atanifurahisha roho, kuna shida? Na wasichana wenu pia wakipanda, no, vijana ndio watapanda. Vijana wakipanda huko kwa mlima, wapate wengine huko juu wawalete, kuna shida? Hata pia hawa wasichana wenye wako hapa ni watume vijana wangu wakuja watafute. Unajua huko kwangu tuliitisha barabara ya kutoka Nandi ama Aldai kuja hapa ndio tusiende mbali mbali, tuteremke tu kwa mlima. Na nataka kusema William Ruto amesema hiyo barabara atatengeneza. Hiyo inamaanisha tutakuwa tukikuja kutoka huko chini kwa wingi, na kwa sababu shamba bado iko huko kubwa juu. Si mtakuja huko juu? Maziwa iko huko nyingi. Mtakuja hiyo maziwa? Ndio uso iko nywele kama hii. Mtakuja wote. Na hiyo ni kukaa kwa amani, kwa sababu sisi wote tunataka kukaa kwa amani, na ndio maana niko hapa leo. Tusaidiane wote kujenga hii kanisa yetu. Tukiwa huko juu, nyinyi mkiwa hapa, kesho pia mkiona Wandayi akiwa pande hii, msindikize yeye mkikuja huko juu, asikuje peke yake. Mnakubali? Wangapi watakuja na yeye siku ile anakuja huko juu? So kanisa yote tutakuja. Hiyo mnakaribishwa. Tutahakikisha tumechinja ng'ombe, tumeweka mursik. Mnajua mursik? Hiyo mtakunywa, na najua mursik ni dawa ya roho. Si ni kweli? So kwa hayo mengi na machache, wacha nisiseme mingi, bali niko hapa tusaidiane sisi wote, na tutaendelea kutembea kwa hii barabara moja. Na nataka kuambia watu wa pande hii, tunataka maendeleo, tuangalie serikali ambayo iko, kwa sababu hiyo ndio itaweka resources pande hii yetu, na tunajua kuwa hii Kenya itabadilika. Ile soko mnaona inajengwa hapa, ile affordable housing mnaona inajengwa hapa, ni ile affordable housing inajengwa Aldai, ni ile inajengwa Mombasa, ni ile inajengwa Garissa, kwa sababu William anasema hii Kenya ikuwe moja, ikuwe sawa. Ile siku za kupeleka resources yote iende mahali moja, alafu wale wanatutukana wanasema sijui nini, imeisha. Resources sasa zitatembea Kenya mzima, kwa sababu tunataka Kenya ikuwe developed. Ukiwa Kisumu, ukiwa Eldoret, ukiwa Nairobi, ukiwa Mombasa, ukiwa Nyeri, maisha itakuwa sawasawa, kwa sababu maendeleo itakuwa imeletwa kila mahali sawasawa.